Niko na taarifa sasa ndogo tu ambayo nina uhakika wa wazi kabisa kama hapa wako watu ambao wametumwa kwa ajili ya kunifuatilia kwa malengo mabaya na kuwafuatilia nyinyi ndugu zangu na kutaka kujua juu ya maandamano tunafanya. Ninatoa onyo kali sana. She warning ni kubwa sana. Asije mtumishi yoyote ya serikali akajaribu kumgusa mwandamanaji yoyote kuanzia tarehe 9 Disemba 2025 wakati tukikuwa tunafanya maandamano ya amani yasiyokuwa na kikomo. Asije akathubutu tena mwajiriwa yoyote ya serikali ya Tanzania, hasa hasa vyombo vya ulinzi vya usalama. Ndugu zangu, hivi tunazungumza hivi sasa kwa kujigamba sana na kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mtukufu ambaye kaumba mbingu na ardhi na ambaye katuumba mimi na kakumba na wewe na akatupa elimu akatupa na uwezo. Tunamshukuru sana Mungu huyu. Leo tumeweza kupata kuna kitu inaitwa core technology. Ndugu yangu, naomba kuwafahamisha hii taarifa njema kwa ufupi sana. Tuko na teknolojia sasa imetufikia hapa ambayo itaweza kupitia tu picha ya sura ya mtu, kupitia tu picha ya sura ya mtu tutaunganisha na mfumo wa NIDA, tutapata kitambulisho yake ya Kitanzania na jina ya baba yake na jina ya mama yake na cheti yake ya kuzaliwa. Maana yangu ni kwamba polisi yoyote atakayekuja siku ya tarehe 9 Disemba 2025 kwa lengo la kuja kujaribu kututesa ama kupiga ama kutumika vibaya, hata kama haujakuwa umevaa uniform, tutakamata picha yako, tutakamata na kitambulisho yako ya Mtanzania kupitia teknolojia ambayo nitakutajia hapa, ili kusudi peke yako ukaisome na ujue kwamba tutaweza kufikia. Na lengo letu ukaja ukashiriki na maubabe na ujinga yoyote wakati tunafanya maandamano ya amani yasiyokuwa na kikomo nchi nzima Tanzania, tutakushtaki we peke yako binafsi bila ya idara yako, kwa sababu wewe sasa tutakuwa na ushahidi wa wazi juu ya uchafu ambayo unataka kuifanya sisi tukiandamana. Ndugu jeshi, ndugu polisi, ndugu afisa usalama, tutakukamata kwa teknolojia ambayo tunakuja nayo, kwa sababu hivi sasa tunaongea tayari. Siku ya leo siku nitaziweka picha zote za mapolisi ambayo imeonekana kwenye maandamano ya ndugu zetu yaliyopita, na tutawaonyesha mfano kwamba kupitia picha ya sura yako tu tutatoa taarifa zako zote hadharani, zote hadharani. Ndugu yangu, kuna teknolojia tatu ambayo tuko nayo sasa. Ya kwanza inaitwa face detection and alignment, na bahati nzuri sasa tuko na software yake ya OpenCV Dblade. Polisi, naomba hii taaluma mwende mkaisome peke zenu kwa raha zenu, mutosheke. Msikubali kuja kutiwa na matatizo na Bwana Mafwele. Tutakukamata we peke yako, kwa sababu wewe ndio tutakuwa tunakuona ukifanya jambo chafu, hata kama haujakuwa mtu unavalishwa uniform, hata kama utakuwa unakuja tena na jezi. Yule mjamaa naomba munisaidie, alikuja na jezi ya mpira ya timu ya Tanzania, hata uvae nguo gani, tutakukamata, tutaweka national ID yako, tutaiweka kitambulisho chako na picha yako kwenye documentary ya mauaji iliyofanyika pamoja na jina ya familia yako na ukoo wako wote, ili kizazi cha Tanzania inayokuja ifahamu familia yako nzima kwamba ilizaa mtu muuaji ambaye alishiriki kuua watu 10,000 wasiokuwa na hatia. Sasa chagua wewe kwa raha zako nini unataka kufata katiba ya Jamhuri ya Muungano ya Tanzania ambayo inamtaka polisi kulinda raia na mali zake. Tunakukaribisha kuja kuitii katiba kwenye maandamano yetu, uje utulinde sisi na mali zetu.
Ukijaribu kuja kuvunja katiba kwa kuzani tu labda hatutaweza, tunakujua, tunakukamata. Nimezungumza hivi najua sana kwa sababu tu ya ujinga ambayo polisi iko nayo pamoja na IGP. Atazani inabidi labda sasa wavishwe ninja. Ndugu zangu, sisi tuna scan macho. Sasa sijui utaficha nini. Tuna scan macho na tutapata kitambulisho yako. Software ya pili tutakayotumia kukutambua kwa sura yako tu ya picha inaitwa APIs and Middleware. Naomba peke yako bwana polisi kasome, usikubali kuja kupelekwa kufanya fujo kwa sababu haitakuacha salama. Hatutakuja kukuacha salama kwa sababu API middleware ina uwezo wa kurequest information ya kitambulisho chako cha taifa. Hii software tuna uwezo wa kurequest information ya kitambulisho yako ya taifa. Ndugu zangu, hichi kitu ambacho naongea hapa, watu wengi wa kawaida mnaweza msifahamu hili jambo ni hatari kiasi gani kwa serikali ya Tanzania. Naomba kuhakikishia kama ikiwa yuko hapa afisa yoyote ya migration ama afisa yoyote ambaye anatumika NIDA, afisa yoyote ambaye anatumika NIDA atafahamu ni nini hasa nakusudia nikisema tutatumia software ya API middleware kutambua mtu kwa sura yake tu, kukikamata mpaka kitambulisho yake cha Tanzania. Ningeomba ndugu zangu mniruhusu nitoe onyo hii tena, ingawa mi ni mtu mpole sana, lakini tungemruhusu baadaye Kaka Sama atumie sauti yake ya kimamlaka kutoa onyo kwa yeyote atakayekuja kujaribu kuvuruga maandamano ya amani yasiyokuwa na kikomo ambayo tumeyapanga. Onyo kali sana. Software ya tatu ambayo ni hatari tutaitumia inaitwa Liveness and Presentation Attack Detection. Ndugu zangu, naamini kwamba watu nyingi mtakuwa mnapata shida kufahamu hasa hii ni nini, lakini ikiwa kweli yuko afisa ya NIDA ama migration ataweza peke yake japo kwa moyo moyo kushuhudia ni nini hasa nasema. Na software mbili ambazo tumekuwa granted, tumepewa itusaidie kwa kazi yetu, itusaidie kwa kazi yetu, inaitwa Insight Face, ArcFace. Ndugu yangu, naomba kuhakikishia kwamba hizi software na technology tayari imeshafika na ipo salama, niko nayo binafsi, iko inasubiri kuifanyia kazi, inasubiri kufanyiwa kazi. Sasa tahadhari tuliokuwa tumetoa ni kwa sababu tu tunawapenda polisi na majeshi na watu nyingine zote ambazo wanaishi maisha ya kawaida, watu ambazo wako tayari kuua ili tu Bwana Abdul akuwe na maisha mazuri. Utakuishia jela kwa sababu tutakuwa na teknolojia ambayo hata ile migration na NIDA anatumia ina uwezo mdogo juu ya sisi ambayo tunatumia. Tutakukamata kupitia sura yako tu, tutascan macho yako, tutapata NIDA yako, na namba ya NIDA ina majina ya baba yako, ina majina ya mama yako, ina vyeti vyako vya kuzaliwa, ina vyeti vyako vya skuli. Tutaweka jina la mama yako ambaye amezaa mtoto muuaji na jina ya baba yako na historia ya kwako yote mitandao.
Onyo kali imeweza kutolewa kwa waandamanaji pale nchini Tanzania, ambapo Abdul ambaye ni mwanawe Samia ameweza kuwakanya yoyote ambaye ako na nia ya kuandamana asijaribu kujitokeza ama kuenda nje kuandamana tarehe 9 Disemba. Sana sana Abil ambaye amekuwa akiandaa hizo mikutano ama kuandaa Maandamano ambaye pia ndiye anajiita kwamba yeye ndio president wa Majenzi, pia ameweza kupewa onyo kali. Sijui una maoni gani kuhusiana haya yote. Kama uko na maoni niachie hapo kwenye comment section. Kama huja subscribe na kuomba uweze kusubscribe, finya notification bell ndio wakati wote tunapata habari kama hizi unakuwa wa kwanza kuzipata. Hadi wakati mwingine, nakutakia mchana mwema. Asante sana.